Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein na moja kwa moja tuelekea huko nchini Marekani ambapo rais wa Marekani wa sasa Rais Joe Biden ameidhinisha matumizi ya makombora ya ATACMS kuelekea hadi nchini Urusi kutokea nchini Ukraine, lakini rais mteule Donald Trump anakiri kusema kwamba makombora hayo yatatumika mwisho ni Januari 20 mchana. Rais wa Marekani Joe Biden ambaye ameruhusu makombora ya ATACMS kutumika kutoka nchini Ukraine hadi nchini Urusi, ni kwamba uamuzi huo ni umekuja hasa wakati huu ambapo anaondoka mamlakani, na wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini ameamua kufanya maamuzi hayo, na malengo yake ikiwa ni kuiacha Marekani na Urusi zikiwa katika mtafaruku mkubwa pamoja na NATO. Trump anaweza kukagua uamuzi wa Biden juu ya makombora masafa marefu ya ATACMS ambayo yatarushwa ndani kabisa mwa Urusi. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba rais ajaye wa Marekani Bwana Donald Trump huenda akapitia uamuzi wa mtangulizi wake wa kuidhinisha matumizi ya makombora ya masafa marefu yaliyotolewa na Marekani kuishambulia Urusi ndani ya ardhi yake. Hii ni kwa mujibu wa mjumbe wa timu ya mpito ya Donald Trump ambaye aliomba kutotajwa jina, akieleza vyombo vya habari. Ninashuku kila kitu kitakuwa chini ya uangalizi. Marekani ina rais mmoja tu wakati wowote hadi mchana wa Januari 20 mwaka 2025. Rais huyo ni Joe Biden ambaye ataondoka mamlakani. Donald Trump ataingia madarakani na kuondoa makombora haya yatakayorushwa hadi Urusi. Kuidhinisha matumizi ya makombora hayo ilikuwa ni uamuzi wake, lakini si kwa muda mrefu zaidi, alisema alipoulizwa ikiwa uamuzi wa Biden unaweza kukaguliwa na Trump atakapoingia madarakani Januari mwaka 2022. Baadhi ya wachambuzi wa mambo walishuku pengine kukutana kati ya Donald Trump na Biden kulisababisha matumizi ya makombora haya. Kimsingi ni kweli na ni kutokana na misimamo ya Donald Trump kusema kwamba hayupo tayari kuona vita hivi vikiwa vinaendelea na hayuko tayari kuamua juu ya matumizi ya makombora ya masafa marefu hadi nchini Urusi kutoka nchini Ukraine. Ingawa mazungumzo kati ya Biden na Trump hayakuwekwa wazi sana, lakini inaelezwa moja kati ya mambo ambayo yalileta msuguano baina ya bwana Trump pamoja na Biden ni pamoja na kuiruhusu Ukraine kurusha makombora hadi nchini Urusi, lakini pia pale ambapo bwana Biden amemuomba rais mteule bwana Trump kuendelea kuisaidia Ukraine, jambo ambalo bwana Trump alikiri kusema kwamba hayupo tayari kuona hili, lakini pia mipango yake ni kumaliza vita kwa mazungumzo. Lakini hili limemfanya Biden kumalizia muda wake kwa kuruhusu msururu wa makombora kurushwa kutoka Ukraine hadi Urusi. Mapema siku hiyo gazeti la The New York Times limeripoti kuwa rais wa Marekani Joe Biden ameruhusu kutumia makombora ya masafa marefu yaliyotolewa na Marekani yanayojulikana kama mifumo ya makombora ya kijeshi au ATACMS kushambulia ndani ya Urusi. Pentagon hata hivyo imekataa kutoa maoni juu ya ripoti hizi, wakati ikulu na idara za majimbo bado hazijajibu uchunguzi wa TASS. Trump wa chama cha Republican alimshinda mpinzani wake wa chama cha Democratic makamu wa rais Kamala Harris wa sasa wa Marekani katika uchaguzi wa urais wa Novemba 5. Na kando ya hayo, chama cha Republican kilichukua udhibiti wa Senate na pia kinatarajia kupata wabunge wengi katika baraza la wawakilishi. Kuapishwa kwa Trump kumepangwa Januari 20 mwaka 2025, na ndio wakati ambapo maamuzi magumu yatafanyika kwa mara ya pili tena juu ya matumizi ya makombora ya masafa marefu kutoka nchini Ukraine hadi katika ardhi ya Urusi. Mtazamaji wa The World News, kupitia hapa hapa tutakuwa tukikujuza ambayo yatajiri, nini ambacho kitaelekezwa, nini ambacho kitafanywa na bwana Trump baada ya kuingia ikulu mnamo nyakati za mchana siku ya Januari 20. Kupitia The World News tutakufahamisha. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utafahamu yote haya.